Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wakati mwingine tena tukiwa tukipeana nasaha, aina jannatuka, wapi ilipo pepo yako. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze tuzijue hizi pepo na tuzifanyie kazi inshallah, atuingize katika janna tukiwa sisi na vipenzi vyetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tukiwa na watoto wetu, wazee wetu, wake zetu na kila wanaotuhusu na Waislamu wote kwa jumla inshallah. Nabii Musa anamuuliza yule kijana, mama yako yuwasema? Akasema, mamangu hasemi. Si sana mama yangu kumsikia asema, lakini siku ambayo mama yangu anasema huwa anasema. Nabii Musa akamuuliza, anasema nini? Akasema, mama yangu husema, Mwenyezi Mungu na kuomba jalia huyu mwanangu rafiki yake wa peponi awe Musa bin Imran. Allahu akbar. Nabii Musa aliposikia ile furaha yake akamwambia, hasbuka hasbuka hasbuka, inatosha. Fa ubashiruka fa ana Musa bin Imran. Inatosha, inatosha, inatosha. Na kubashiria kijana umefaulu, fa ana Musa bin Imran, mimi ndio Musa bin Imran. Dua ya mama yako imepata, dua ya mama yako imesibu, dua ya mama yako imekubaliwa na Mola mtukufu. Fa ana Musa bin Imran, mimi ndiyo Musa bin Imran. Kijana kafurahi, mama kafurahi, kila mmoja akawa amefurahi. Fa ana Musa bin Imran, mimi ndiyo Musa bin Imran. Ndugu zanguni, tunajifunza nini kupitia aina jannatuka, wapi iliko pepo yako? Angalia namna gani dua ya mzee inavyokubaliwa. Mama huyu ameomba, ameomba tena, imekuwa sababu ya mtoto wake kupata rafiki katika jana ambaye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wenzangu, tuliokuwa tuna wazee, hii ni fursa kwetu. Tuwafurahishe wazee wetu, tuwe nao karibu wazee wetu, tuwalee wazee wetu, tuwastiri wazee wetu, tuwahudumikie wazee wetu, tuwapende wazee wetu, tuwaweke mbele wazee wetu. Na una ajabu, na kwa nini ni suna ya ajabu? Ulimwengu wa leo, leo mtu anakatana na mama yake, anatengana na mama yake, anamtolea mizigo mama yake katika nyumba, anapata vishawishi vibaya, anafikizia pahala anamwambia, wewe mama mbaya, wewe mama unaniharibia ndoa yangu, mama wewe mchawi, mama unaniroga. Subhanallah, haya ni maneno mazito. Anamtoa mama katika nyumba, anamfukuza mama, mama yake anahangaika, anaenda kijijini, hajui kula yake, hajui hali yake, lakini watoto wapo katika miji wamejiimarisha na utajiri na kila kitu. Lini wewe mambo yako yatakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Miongoni mwa mambo ambayo tumejifunza, dua ya mzazi kwa mtoto hairudi. Tutumie nafasi hii basi kuwafanyia mema wazee wetu, ili kila mara wamuombe Mwenyezi Mungu atupatie yaliyokuwa ni mazuri, yaliyokuwa ni mema. Kuna mengi mtazamaji, lakini hapa umeona raha na uzuri wa kuishi na wazee vizuri na kuweza kuwafanyia wema. Pepo zetu hapo ndipo zilipo. Lakini tukipuuzia haya, kama tutavyoona katika kipindi kinachokuja insha Allah. Haya na mengi mengineyo utayapata kupitia Al Fatah TV Online. Akhukum fil Islam Rashid Salim Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.